Bwana mambo vipi? Mimi naitwa Nyago. Nisingeomba nijitambulishe sana. Mimi kikubwa kilichonileta hapa ni kuja kuzungumza na nyie, familia yangu, watu wananifuatilia, watu wanafuatilia mziki wote wa Nyarugusu. Bana, mimi nimeona clip ya mama yake na mdogo wetu KD anasema kwamba kijana wake anaumwa na nini na pesa za kumtibisha KD zimeishia, washazunguka sana. Mimi nisiwe mnafiki au nisidanganye, tulikuwa na KD tunafanya na wote mziki wote kwa pamoja. Kuna kipindi kweli KD alipata sumu, tukapambana, nadhani hata familia yake watashuhudia hili. Tulipambana kama ndo ilikuwa imeisha, kama ndo ilikuwa imeisha, kama ndo ilikuwa imebaki sielewi. Lakini na juzi kati nimeona KD hayuko kwenye hali nzuri, na hapo nyuma alikuwa ananipa taarifa kwamba wako Burundi, wako huku, wanaenda kwa namtibisha. Nikawa nasikia sikia, unajua mimi na KD sasa hivi hatuna ule ukaribu kama tulivyokuwa zamani, kwa sababu kila mtu sasa hivi anafanya business yake. Na nadhani wote mnajua hapo kati kulipitikana nini. Sasa mimi kilichonigusa kwamba yule ni mdogo wetu na yule ni familia yangu mimi. Yaani usingeweza kumjua Nyago bila kumjua KD, na usingemfuatilia Nyago wale yani mimi nisingekuwepo Nyago bila KD. Kwa hiyo ningeomba watu wote ambao wanaendelea kumfuatilia Nyago, watu wote ambao wanajua mziki, wanajua wapi tulipotoka sisi kina Nyago, wanajua mziki wa Nyarugusu umetokea wapi. Ningeomba chochote, kisha sema kwamba wameshatumia hela nyingi na mnajua hali za huku kwetu, mara hichi mara hichi. Ningeomba kwa yoyote mwenye roho ya huruma, mimi nitaweka kiasi changu. Msanii yoyote, leo ni kwa KD, kesho ni kwangu, kesho ni kwako. Tumsaidie ndugu yetu atibiwe, wapime, waone nini kinachomsumbua, maana washafanya vingi familia. Na kweli ukiona mpaka wakubwa wanakuja kulalamika hivi, ujue washashindwa, watafanya nini. Kwa hiyo ningewaomba kama utatumia simu yangu namba yangu kunitumia hela, mimi itafika. Ukitumia kwa mtu yoyote yule itafika. Kikubwa tu kama ukihitaji mimi ni ushirikiano wangu, nitapeleka bana fulani hivi na hivi, nitapeleka simu yangu, utatumia watu waongee nao. Kikubwa ni tumsaidie KD Mnyama. Ndugu yangu KD anaumwa. Msaidie KD Mnyama. Ndugu yangu KD anaumwa. Mimi hivi kesho nitajitahidi nimtembelee KD, niwaonesheni, tuone, watu wote waone nini, tuwe tufanye hata wiki moja tu ni ya kumchangia KD tu. Hata siku tatu nne tumchangie KD tupate hata kiasi kizuri cha yeye kutibiwa. Nawapenda, naamini hamtoniangusha. Wasanii watu tofauti tofauti. KD mimi ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu sana. Yaani mimi ni ndugu yangu sana. Ndio ningewaomba tuoneshe nguvu yetu, tumchangie ndugu yetu. Naamini hamtoniangusha. Naomba ili tusilichukulie kwa, yani tulichukue kwa ukubwa sababu ni ndugu yetu na tumsaidie. Tumsaidie. Asanteni sana.